Mimi nikishikilia ile msimamo wa Baba Raila Odinga napata shida mingi sana. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga. Ukitaka kuextend, enda uchukue signature huko kama utapata. Kwa hivyo jana ilitakiwa hiyo kamati ambayo inaongozwa na Agnes Zani watoe ripoti kwa nchi nzima, sio kwa viongozi. Baba alisema watoe ripoti jana. Hata baada ya kushindwa kufanya kazi ya hiyo mkataba, bado wanaendelea kumkosea baba heshima. Alisema watoe ripoti tarehe 7, wamegeuza wanasema watatoa Tuesday. Nani aliwaambia hiyo maneno?
Hakuna.
Si ni kumkosea baba heshima? Hiyo mkataba ilikuwa inasema kufikia jana, hiyo kamati inafaa kutupatia as a country a framework for the implementation of the two-thirds gender rule. Watuambie ni njia zipi tutatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tuna celebrate leo pia wanapata nafasi za uongozi. Mpaka jana hakuna framework wametupatia. Watakuja Tuesday na hadithi zao. Sisi hatutaki hadithi, tunataka mtuonyeshe framework. Tulisema kwamba baada ya kutia sahihi hiyo mkataba mwaka uliopita, mambo ya kushika vijana kiholela, mambo ya kuua vijana itaisha. Kuanzia siku tulitia hiyo mkataba mpaka jana ambayo hiyo mkataba imeisha, zaidi ya vijana 20 wameuawa na hii serikali. Si mnajua kina Albert Ojwang walichukuliwa na polisi wa Ruto wakaletwa mpaka Central Police Station, kijana ananyongwa kama kuku ndani ya sela.
Jana ilikuwa tarehe 7, kulikuwa na ndoa ya ODM na UDA kabla baba atuache, na tuliambiwa ya kwamba hii ndoa by tarehe 7 March, tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na 10 point agenda ambayo itakuwa imefanywa hapa nchini Kenya, na tuliambiwa by tarehe 7 March corruption itaisha Kenya. Iliisha, haijaisha? Iliisha, haijaisha? Tuliambiwa ya kwamba wamama wetu, vijana wetu watapata kazi. Wamepata kazi, hawajapata? Wamepata kazi, hawajapata? Tuliambiwa ya kwamba tarehe 7 Machi jana, tuliambiwa ya kwamba abduction itakuwa imekoma. Imekoma, haijakoma? Tuliambiwa ya kwamba polisi wataruhusu watu kufanya mambo zao za kuassemble, kufanya rallies, peaceful rallies. Inapigwa tear gas, haipigwi? Wanatuma goons, hawatumi? Wanaua vijana, hawaui? Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure? Bure, sio bure? Kwa hivyo hiyo ndoa ya 10 point agenda iliisha jana. Na nataka niwaelezee wananchi wa Kaiti. Hii serikali walipokuwa wakitafuta kura walikuwa wanyenyekevu sana. Waliambia watu wakipata serikali elimu itakuwa elimu bora, sio bora elimu. Je, mnapata bora elimu ama elimu bora? Tuliambiwa SHA itakuwa bora, matibabu itakuwa bora, matibabu bora, sio bora matibabu. Je, unapata matibabu bora ama bora matibabu? Tuliambiwa ya kwamba utapata kazi, kazi nzuri, na ni kazi bora, sio bora kazi. Unapata kazi bora ama bora kazi? Kwa hivyo hii serikali ni, hii serikali ni, hii serikali ni wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, kanisa tialala. La
Kimilu, na nimesema Kimilu ni rafiki yangu, ametembea vizuri na yeye ni katika waanzilishi wa hii Linda Mwananchi. Na mimi nataka nikuambie Bwana Sifuna na Babu, I am behind you, I have walked with you, and I want to tell you what you are doing is very good. And I want to tell you the youth of this nation is behind what you are doing. Caleb has just grounded that this is the third team that's going to liberate this country. And I want to tell you, huyu mwanaume akisikia mahali Sifuna na Babu wako na timu hii, hawalali. Juzi ukule Kakamega waliona, muliona wakatupa tear gas na bado mkutano ikaendelea, si ndio?
Wakaenda Kisumu, can you imagine a all international airport? Wakaenda wakaweka goons kama tent kama hii, vijana karibu 1,000 ati waongoje wale vijana wawili pale wasilandi pale. Nikaongea na Kimilu nikamuuliza umeenda wapi? Akaniambia mimi najua nilikuwa mjanja, nikapanda Kenya Airways, nikashuka nikiwa na kofia, sikuonekana, lakini wale wangeonekana wangeshikwa na wangeenda pale. Tunataka tuambie serikali, ile katiba tulipigania ndio ikomboe Kenya. There is freedom of movement, freedom of speech, freedom of association. Kwa hivyo wacha kugandamiza katiba. Hii katiba ndio imeokoa Kenya na imefanya tufike mahali tuko. Kwa hivyo leo hii tumekuja hapa Kaiti kuambia kwamba sisi tutatembea na hii team na ende kwake kama ndi mwea hii ni nzima mbaanie. Pe mundu kukulia ndi na makauna Kimilu mangali kwa ingi meikata naya. Nienda mwele wetu kitete kuania chau nzima. Yuona ngalikwe twikite bitiu manai twikite biti nikana twabika baya mbe twike bitisi. Nimwizike ndwero wa bitisi. Yaani tukwatania nindi tuyasia na tio mwizi ula wailite kwikali nundu kwikwali. Nikana indi na itu tukitwasia indi utondu niwe wikalite pona no umwe utapamba. Indi tumukwatie na tuyikata. Nimwitikila tutembe nzi yetu.